Ndio tajiri yangu, karibu katika nyumba hapa nzuri na ya kisasa kabisa kama unavyoitazama bosi wangu. Nakuletea nyumba nzuri, bei simple, bei kitonga. Ukiwa kwenye nyumba hii tajiri yangu, maji na flow hapa muda wote, parking ya gari hiyo hapo kubwa nzuri na ya kisasa. Kuletea chumba master pamoja na sebule juu ya ghorofa kwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Ushawahi kukaa kigorofani weye? Haya, kama hujawahi kukaa kigorofani na unataka kuishi gorofani peke yako, hakuna makelele ya mtu, pigia chapu tuje tumalize biashara. Chumba master pamoja na sebule kwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Hiki unachokitazama kibaraza chako, unaweza kuweka kiti chako hapo, kawa nakula hewa safi. Ngoja tuingie tutazame. Hii unaoitazama kwa hivi sasa ndiyo sebule yetu, sebule kubwa nzuri na ya kisasa kabisa. Nyumba ina tiles nzuri, gypsum safi, Dirisha aluminium, kioo kama unavyoona. Kuna feni sebuleni na kuna feni chumbani. Nyumba ipo hapa Morogoro mjini, maeneo ya Kihonda Mazimbu Road. Hiki ndo chumba chetu kikubwa kizuri na cha kisasa. Nyumba ina tiles nzuri, gypsum safi, dirisha aluminium, kioo. Haya, ngoja tuende na toilet yetu la kwa kigorofani. Nyumba hiyo ina maji ambayo yapo muda wote. Kama ulivyoona kwenye gorofa letu hapa kuna tenki la maji. Kwa hiyo maji yapo muda wote tajiri yangu. Ukikaa gorofani, nyumba ikiwa haina maji, haina tofauti na mlugulu wa Kinole anaenda kuchuma chuma ndizi kule, anabebelea ndizi sasa, anapandisha, anashusha chini huku kwa ajili ya kutafuta wateja. Mwishowe utatoka kigimbi. Hapa hakuna haja kutoka kigimbi tajiri yangu, maji yana flow ndani muda wote. Chumba kikubwa, sebule kubwa kama unavyoitazama bosi wangu. Haya, kibaraza chako cha kukaa hapa nje kuangalia majirani. Ni nyumba nzuri ya kisasa, haina marekebisho aina yoyote. Ni wewe tu kuja kulipa, kufanya usafi na kuhamia. Unachungulia chini tu kama hivyo tajiri yangu. Bei simple, bei kitonga, shilingi 150,000 kwa mwezi. Morogoro mjini, Kihonda Mazimbu Road hapa. Apartment hiyo hapo, lakini wewe upo juu ya ghorofa. Utakishari na mtu. Maji muda wote tajiri yangu. Karibu sana ulipie nyumba hii nzuri na ya kisasa.